Karibu sana katika sehemu ya tatu. Namshukuru Mungu aliyezifanya mbingu na nchi kwa neema zake, baraka na rehema. Na leo tupo katika sehemu ya tatu ambayo inaonyesha Yesu ni Mungu. Na kwenye kipengele hiki nitaenda kutumia baadhi ya maandiko matakatifu ambayo yatakusaidia katika hili. Kitu cha kwanza kabisa, Yesu alisamehe dhambi. Okay? Yesu alisamehe dhambi. Naomba tusome, tuanze na kwanza kuonyesha kwamba Yesu ni Mungu, kwa maana ya kwamba mwenye uwezo wa kusamehe dhambi ni Mungu pekee. It is possible kumwomba Mungu akakusamehe dhambi, akamsamehe dhambi mwingine. So it is through God. Si tumeelewana mpaka hapo? Huyu Yesu kwa sababu ni Mungu alisamehe dhambi. Naomba tusome Marko 2:5. Marko 2:5 inasema, naye Yesu alipoiona imani yao akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Haleluya. Umesamehewa pale pale direct. Sio kwamba alianza kuomba pale pale direct, kwa maana ya kwamba alikuwa na uwezo, alikuwa na mamlaka ya kusamehe dhambi. Ukisoma Zaburi 103, kusoma Zaburi 103 kuanzia 8 mpaka 12 inasema, Bwana amejaa huruma na neema, haoni hasira upesi, ni mwingi wa fadhili. Yeye hatateta siku zote, wala hatashika hasira yake milele. Hakututenda sawasawa na hatia zetu, wala hakutulipa kwa kadri ya maovu yetu. Maana mbingu zilivyoinuka juu ya nchi, kadri ile ile rehema zake ni kuu kwa wamchao. Kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo alivyoweka dhambi zetu mbali nasi. So he's God. So Mungu ndiye anayesamehe, mwenye rehema ndiye anayesamehe. Sisi tumeelewana mpaka hapo? Kwa sababu huwezi kusema una rehema afu usamehe. Sisi tumeelewana mpaka hapo? So Yesu alivyokuwa anazungumza katika Marko 2:5, sawa, kwamba umesamehewa, alikuwa na maana ya kusema I'm God, that's why nina uwezo wa kusamehe dhambi. Very simple and easy. Okay? Lakini pia utagundua kwamba huyu Yesu alijiita mchungaji mwema, cheo ambacho alipewa Mungu katika Agano la Kale. Sisi tumeelewana mpaka hapo? Na remember nimekuambia katika Agano la Kale tunaona Mungu most of time ana manifest kama Baba. Okay? So naomba tukasome Yohana 10, Yohana 10:11. Huyu Yesu anasema nini? Mimi ndimi mchungaji mwema, mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Yesu alikuwa anajitabiria kifo chake. So na pia alikuwa anajiita mchungaji mwema. Ukisoma Zaburi 23:1 utaona Mungu pia anatambulika kama mchungaji. Zaburi 23:1. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. So Bwana ndiye mchungaji, yani Mungu ndiye mchungaji wangu. Very simple and easy. Tukienda kusoma Yohana 5:27, Yohana 5:27, kuna kitu ambacho unapaswa ujifunze hapa. Naye akampa amri ya kufanya hukumu kwa sababu ni mwana wa Adamu. So Yesu alipewa amri ya kufanya hukumu. Do you think malaika anaweza akakaa pale mbele akawa anafanya hukumu? Au wewe binadamu au mtume wako Muhammad? No. It is impossible. Ni Mungu mwenyewe anayehukumu, sio mwanadamu. Na kama unanibishia, twende tukasome Agano la Kale ili ugundue ni nini ambacho nasema. Yoeli 3:12 inasema nini? Mataifa na wajihimize wakapande juu katika bonde la Yehoshafati, maana huko ndiko nitakakoketi ni wahukumu mataifa yote yaliyo pande zote. So huyu ni Mungu anazungumza katika nafsi ya kwanza, yani Baba. Kwa ni yeye anayehukumu.
Na huyu Yesu tunaona tena anazungumza, anasema yeye anahukumu. So it is the same God aliyezungumza hapa kwenye Joeli na yule aliyezungumza kwenye Yohana. Ni Mungu yule yule katika nafsi tofauti. Do you understand? Lakini pia ukisoma utagundua kwamba Yesu alijiita bwana harusi. Kasome Mathayo 25:1, lakini pia kasome na ile Isaya 62:5. Kwa maana ya kwamba Yesu alisema kwamba huyo Mungu mnayefikiri ni tofauti na mimi, ndiyo mimi hapa mnayeniona. Isaya 62:5 na Mathayo 25:1. Unaweza ukaenda kusoma na itakusaidia sana. Naomba nisome tu. Naomba nisome Isaya 62:5. Maana kama vile kijana amoavyo mwanamwali, ndivyo wana wako watakavyokuoa wewe, na kama vile bwana harusi amfurahiavyo bibi harusi, ndivyo Mungu wako atakavyokufurahia wewe. So Mungu anajilinganisha na bwana harusi. Amina. Ukirudi pia kwenye Mathayo, huyu Yesu ambaye ni Mungu pia, Mathayo 25 anajilinganisha na bwana harusi. 25:1 inasema nini? Anazungumzia wanawali wale wale. Ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotoa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. And this is Jesus. Sema Jesus kama uko pamoja na mimi. Sema Jesus. Sema Jesus. Wewe hata kama unasali kwingine, wewe sema Jesus. Sema Jesus. Sema Jesus. Sema Jesus. Sema Jesus. Thank you. Jesus is God. Imagine Yesu anazungumza. Remember, anayehukumu ni mmoja. Sawa. Imagine Yesu anasema kwamba atakayeniamini mimi hatahukumiwa. Unafahamu maana yake nini? Hivyo wewe mtoto unaweza ukawa na mtoto, yani mtoto kwenye dunia hii, ukawa na mamlaka juu ya babako. Lazima muwe kitu kimoja ndipo uweze kuwa na mamlaka. That's why tunasema Yesu ni Mungu ambaye ni mmoja. Mwingine anauliza ni wapi Yesu alisema kitu kama hicho? Twende Yohana 3:18. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa. Haleluya. Are you here na wewe bado muamini Yesu? Okay, umekwisha kuhukumiwa, lakini Yesu ni mwenye rehema. Haleluya. Bado ni mzima, unapumua. Yesu bado anakupenda. As long as uko mzima bado na nafasi nyingine. Njia ni rahisi sana, kumkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako na kuamini moyoni kuwa hakika alifufuka siku ya tatu kutoka katika wafu. Very simple and easy. Nataka nikuonyeshe tena huyu mwana wa Adam, Yesu. Sawa, katika kitabu cha Danieli Agano la Kale. Sawa, ambacho kinasema katika Danieli 7:13, nikaona katika njozi za usiku, na tazama, mmoja aliye mfano wa mwanadamu akaja pamoja na mawingu ya mbingu. Sasa Yesu mwenyewe aliwahi kusema hicho kitu. So Danieli alionyeshwa na Roho Mtakatifu katika maono. Sisi tumeelewana mpaka hapo? Alafu Yesu tena anakuja kusema katika Marko 14:62, mimi ndiye nanyi mtamuona mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume wa nguvu akija na mawingu ya mbinguni. So Yesu anajitambulisha sasa, anawaambia hivi, huyu ambaye atakuja kuwahukumu kwenye Danieli 7:13 ndo mimi hapa, na kama nina hukumu maana yake mimi ndio Mungu, kwa sababu hakuna mwingine mwenye kuhukumu zaidi yangu. So ni the same na Yesu kusema God is here.
So Mungu alihakikisha hawa watu hawafunuliki urahisi ili wasije wakaharibu. Kwa sababu kama wangemuua mapema kabla hajamaliza kazi yake, it was not the right way. Na ndio maana Mungu hakuruhusu, kwa sababu ndio maana kuna sehemu akampeleka juu ya kama kilima. Sawa? Wakipanga wamfanyeje? Wamsukume. Lakini ambacho walifanya ni walibaki tu wanamwangalia, hakuna aliyemgusa. Why? Because Jesus alikuwa mwana wa Mungu. Jesus is God. Jesus was the Son of God. Jesus is God. Do you understand? Huwezi ukaelewa hapa kama hujasoma ile video ya kwanza ya Utatu Mtakatifu. Ni vyema ukaelewa ili Utatu Mtakatifu uelewe, Trinity uelewe. Kwa hiyo ninachozungumza hii inaweza likawa fumbo kwako. Mbona jamaa anasema ni mwana afu tena anasema ni Mungu? Kasome Utatu Mtakatifu. Naomba tukasome tena nikakuonyesha tena kwamba huyu Yesu ni Mungu. Tukasoma Yohana 10:30. Just tulia, tafakari haya mbona yasema. Utakubaliana na mimi. Angalia Yesu anachosema kwenye Yohana 10:30. Mimi na Baba tu umoja. Ho. Basi Wayahudi wakaokota mawe tena ili wampige. Do you see? Do you see? Remember hapa hajasema kwamba I am God. Kasema tu mimi na Baba tu umoja. Jamaa wakaenda moja kwa moja, this guy is saying mimi ni Mungu. So Baba walijua ni nani. So Wayahudi Baba walijua. Kwa sababu kama wasingemjua Baba ni nani, wangebeba mawe ya nini? Na Yesu ili kwa Dairuti akasema tu, Yesu akawajibu, kazi njema nyingi nimewaonyesha zitokazo kwa Baba, kwa ajili ya kazi ipi katika hizo mnanipiga kwa mawe? Sawa. Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru, na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe u Mungu. Kwa Yesu hapa alikuwa anasema kwamba mimi ni Mungu, na Wayahudi walijua. Sisi tumeelewana mpaka hapo? Walijua kwa akili za kawaida tu, hakuhitaji hata mafunuo yani. Baada tu ya kusema mimi na Baba tu umoja. Lakini wewe leo unasoma maandiko na unayageuza geuza, unashindwa kuelewa. Na Wayahudi hivyo hivyo na wenyewe walisema kama wewe kwamba mwanadamu gani huyu anajiita ni Mungu? Mwanadamu ambaye ana Roho Mtakatifu ndani yake anaitwa mwana wa Mungu sawa sawa na Yohana 1:12. Yesu alikuwa Mungu, lakini mwili ulimfanya aonekane mwana wa Mungu, aitwe mwana wa Mungu. And I can show you that kwenye Yohana 1:1 inasema, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. So neno maana yake Yesu, hata ukisoma kwenye Qur'ani yako 471. So kama Yesu ni neno, maana yake ni nini? Tunaweza tukasoma hivi: hapo mwanzo kulikuwako Yesu, naye Yesu alikuwako kwa Mungu, naye Yesu alikuwa Mungu. So Yesu alikuwa Mungu huko mwanzoni, ila alivyokuja hapa duniani kupitia tumbo la mama Bikira Maria akaitwa mwana wa Mungu, kwa sababu whenever roho ambaye ni Yesu, remember Mungu ni roho, Yohana 4:24. Sawa? Whenever roho wa Mungu inavyokutana na mwili tunapata mwana wa Mungu, sawa sana Yohana 1:12. So that is very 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 easy, very simple. Na utakuwa umenielewa. Nitakuonyesha kwenye video inayofuata kwamba Yesu ni Mungu kwa kutumia Qur'an. Yaani si umenielewa mpaka hapo? Ili these people tuelewane. Kwa sababu mwingine anasema lakini Qur'an haisemi hivyo. I'm going to show you Jesus is God using your book ambacho sijui kiliandikwa na shetani gani. I'm very sorry natumia maneno makali kidogo, lakini that is reality. Yaani kama hujui hiki kitabu unaweza ukaona kama natukana. Lakini ukisha kisoma kitabu ukaelewa utafahamu. Unaweza ukatoa machozi ukalia ukasema hawa watu ambao wanakiamini hiki kitabu, Mungu wasaidie waifahamu kweli.
Kwamba hata huyo Allah anayesemwa humo sio Mungu aliyezifanya mbingu na nchi.